Ngoma mpya ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ilitoka juzi usiku. Nadhani watu wengi mnaifahamu ngoma inaitwaje. Ngoma inaitwa Natulizana. Ni ngoma fani hivi amazing, ngoma fani hivi ya mapenzi. So ilitoka juzi usiku, nilibahatika kuisikiliza juzi usiku ya na jana na leo pia nimebahatika kuisikiliza. Ni ngoma fani hivi kali amazing sana, hususan kipindi hichi cha mwezi wa pili, mwezi wa wapendanao. Nadhani wengi mnajua kwamba mwezi wa pili ni mwezi wa wapendanao, na tarehe 14 wapendanao watafanya yawe kwa namna tofauti tofauti. So Diamond Platnumz ameamua kuwatolea hii ngoma ya Natulizana kwa ajili ya nyinyi ambao muna wapenzi wenu. Lakini nimefanikiwa kuangalia katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti kama kupitia YouTube, Instagram, TikTok, the ngoma inayofanya vizuri. Ngoma ni nzuri sana na right now iko namba 1 kwenye baadhi ya digital platform. So tunaona ni kiasi gani ngoma inafanya vizuri. Lakini pia leo nimeona Wasafi walifanikiwa kushare kipande kidogo kule upande wa Instagram, wakiwa wana preview, wana review video ya Natulizana ya. Inavyosemekana video ya hii ngoma imefanyikia MESSCO ya na sehemu nyingine mbali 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 za kuvutia. So kama wewe ni mpenzi mtazamaji, unashabikia muziki wetu, muziki wa hapa hapa Bongo ya, unashabikia kazi nzuri kutokea hapa hapa Bongo, labda pengine hujafanikiwa kuikubali audio. Nadhani mnajua Diamond Platnumz kwenye upande wa video anakuaga hatari sana. Kwa kupitia video ya Natulizana itakayotoka pengine ndio ukaja kuikubali hii ngoma. So unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa ni kutulia, kusikilizia muda wote kuanzia sasa hivi video itatoka, na video ikitoka nadhani kama ngoma hujaielewa utakwenda kuelewa. Ya nadhani kwa mfano ngoma kama Msumari, ya ngoma kama Nani, ngoma kama Katamu, watu wengi walisema ni ngoma za kawaida, lakini baada ya video kutoka ngoma zikaja zikakubalika, na tunaona right now kuanzia YouTube kule namba ambazo hizo ngoma zinazo ni namba nyingi sana ya. Kwa hiyo hata huu muziki kama hujauelewa by the way utauelewa, lakini mimi nimeuelewa, ni muziki mzuri, nimeukubali sana. So ni yapi maoni yako wewe? Unaweza ukadondosha maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Msangi Technology. Asante sana, bye bye, next time.